Kioni wameendelea kuikashifu serikali ya Rais Ruto kwa madai ya kufeli kuwahudumia Wakenya. Kalonzo akizungumza katika eneo la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, amesema kuwa upinzani ulihujumiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kinara wa DAPK Eugene Wamalwa, ambaye alitangaza kuondoka kwenye mrengo wa Azimio, amesema kuwa upinzani utabuni mrengo thabiti wa kushinda uchaguzi wa mwaka 2027. Semi hizi ziliungwa mkono na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni.
Badala ya miaka 5, miaka 7, Wakenya wanauliza, jameni, Apostle ombea Kenya ili Mungu awaelekeze roho zao. Wakenya wataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi hata wa kusema uongeze hata siku moja kwa serikali ya Kenya Kwanza, hawatakubali. Vile vile mkileta hiyo mambo tena kodi, it is not, it is Wakenya wameumia. Mkenya yote ambaye ako na mshahara analipwa, anachukua whatever a payslip, analipa utake usitake, kitu inaitwa housing levy, ushuru, ushuru kila mahali. Nchi ni nchi ya ushuru. Kukosoana ni kwa roho safi, roho safi, kwa roho safi nchi ya Kenya haiendi vizuri, haiendi kabisa.
Tangu serikali ya bottom up ije, kile kitu wameongeza kutoka bottom kwenda up imekuwa ni ushuru. Ushuru ukipanda, haujalishi kama we ni mtu wa Kenya Kwanza ama wa Azimio, mafuta ikipanda, nauli ikipanda, kila mtu anaumia sawa.
Na haya.